Rafiki yangu mpendwa, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ikiwa ni majira haya ya usiku ambayo Mungu ametupa tena, ikiwa ni siku ya Jumanne, tunalihimidi na kulinua jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu pamoja nawe aliyekulinda na kutunza mchana mzima tangia asubuhi, amekuonekania na ametuonekania katika mambo mengi, na tunalihimidi na kulinua jina la Bwana. Basi kabla ya kulala, nikualike katika ibada hii ya jioni tunapoliadhimisha jina lake, na niombe basi katika ibada hii nitaanza kwa kuimba wimbo, na kama unaofahamu tafadhali uimbe pamoja nami, kwa sababu Mungu hukaa kwenye sifa, na unapoimba wakati umechoka, unamwalika Roho wa Bwana ambaye ana nguvu za kukutia nguvu tena na kukurejuvenate kwa ajili ya kukupa neema ya kuendea usiku wako ulio mwema na uliofunikwa kwa damu ya Yesu. Basi niombe tuimbe wimbo huu pamoja. Ninatumia kitabu cha kanisa la KKKT, Kanisa la Kiinjili cha Tanzania. Ni wimbo nambari 226. Nimechoka kabisa na macho yangu mazito, macho yako babangu yanilinde usiku. Imba pamoja nami. Nimechoka kabisa, macho yangu mazito, macho yako babangu yanilinde usiku. Niliyokukosea Mungu niondolee, damu ya Yesu Kristo uning'aza kabisa. Ndugu zangu, e Mungu, uwalinde usiku, wakubwa na wadogo, wote walale raha. Wenye shida tuliza, uwafute machozi, uwapokee wote wafao usiku huu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya majira haya jioni, asante kwa ajili ya dhabihu ya jioni, ibada hii ambayo ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai uliyetupa neema kwenda huko na huko, e Bwana, na tukafanya kazi na majukumu mbalimbali, wale wa biashara, wale wanaoelekeza akili za watu, wale wa mashambani, wale ambao wanafanya majukumu haya na mengine. E Bwana, ni usiku mwingine tena ambao hatuna nguvu peke yetu, ila ni itokayo kwako, na tumerudisha asante kwako kwa jinsi ya ulinzi wako ulivyotupigania e Bwana, ukatupa chakula, ukatupa cha kunywa kuanzia asubuhi, ukatukinga, ukatuzunguka kwa mkono wako wenye nguvu, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu. Tumepanda vyombo vya moto, tumekula vyakula, hata saa ingine vilikuwa na mambo ya kufisha ndani yake, lakini Mungu ulikinga mkono wako wenye nguvu, na sasa tunapumua, tuko salama, tunalimidi jina lako. Hatutathubutu e Bwana kuiendea vitanda vyetu bila kukuambia Mungu asante kwa yale uliyoyatenda. Asante kutukinga na misiba na mauti. Asante kutukinga na hata wale watu wabaya au hata wale marafiki ambao saa ingine wanatuchekea lakini kumbe ndani hawacheki. Asante kutuponya na kutuokoa na ile mikono ambayo ilikuwa imebeba bad energies, roho mbaya kutoka kwa waganga wa kienyeji, wapunga pepo na watu wenye nia mbaya na sisi, hata wale ambao walijaribu kuona tulikokanyaga ili waokote nyayo zetu. Wewe Mungu ulikuwa msaada wetu na umetutendea mema, tunalihimidi jina lako. Kabla ya kulala, tunapenda kusema mbele zako chini ya anga hili na ardhi isikie kwamba umekuwa msaada wetu, hujatuacha, umetupigania Yehova, umetutendea makuu e Bwana. Tunakushukuru. Ni sisi na wake zetu, ni sisi na waume zetu, ni sisi na watoto wetu wa kiume na wa kike, ni sisi pamoja na yale uliotupa e Bwana, pamoja na mali ulizotukabidhi Bwana, tunakushukuru. Na mchana na usiku huu tunasema tena mbele zako, yumkini tumekutenda dhambi Kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu na kwa kutenda kwetu, ukaturehemu na kutusamehe kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata pale ambapo tumewaza kwa upumbavu na ujinga wetu, ukatusamehe Bwana. Hata pale ambapo tumeundermine nguvu zako, ukatusamehe Bwana. Hata pale ambapo tumeshindwa kuambia wengine habari ya neno la matumaini, Mungu ukaturehemu na ukutusamehe katika jina la Yesu Kristo. Basi Baba, tunapoendea usiku huu, uso wako uende nasi na usituache wala kutupungukia. E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ninaleta neno la Mungu kwako na kwangu kutoka kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 32. Nitasoma mstari wa 26 na mstari wa 27. Nabii Yeremia mlango wa 32 mstari wa Sabali sana. Yeremia mlango wa 32 mstari wa 26 na 27. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Sema amen. Neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Inapofika jioni hii, ninajua wako wanaotoka kazini na labda mambo hayajakaa vizuri kazini. Wako ambao wanafunga biashara zao na wengine wanatoka kwa biashara, labda mambo hayajakaa vizuri leo. Kuna wengine ambao hata hawajafunga biashara zao, lakini kwa jinsi walivyoona trend ya biashara yao, mwelekeo wa biashara siku hii ya leo, hawajafurahi. Lakini hata pale nyumbani, katika kulelea watoto, shughuli za pale nyumbani, kazi zozote ambazo umezifanya leo, yumkini labda unafanya tathmini na unaona leo mambo hayajakaa vizuri. Sasa ninaomba tuungane na nabii Yeremia ambaye kwa kinywa cha Bwana anakuuliza neno hili, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anakuuliza na Mungu ananiuliza na mimi, je, kuna neno gumu lolote Bwana asiloliweza? Haijalishi machozi uliyokutana nayo, haijalishi watu waliokuleta down leo, labda walikupromise kitu fulani na hawajatokea, labda wateja fulani hawajatokea, waliokuahidi kukulipa fedha zako leo hawajafanya hivyo, yule aliyekuahidi kwamba hiyo dili inaenda kukamilika leo hawajafanya wajibu wao. Neno la Mungu linauliza kwa kinywa cha nabii Yeremia, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Kabla ya kwenda kulala, ninaomba utiwe matumaini na neno hili la Mungu kwamba katika mikono ya Mungu kuna nguvu na uweza kuwawezesha wote. Na hata kama umekuwa katika hali ya kuumwa ama hujaona mema leo hii, lakini kukumbushe tu pumzi ya uhai ulioivuta ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu ameturuzuku sisi wote asubuhi, na tuna sababu ya kumshukuru Mungu hata kama yale mengine hayajaenda vizuri. Je, kuna neno gumu lolote Bwana asiloliweza? Nikwambie na kukuhakikishia kwamba hakuna jambo gumu lolote Bwana asiloliweza. Je, ni ugonjwa? Je, ni kukata tamaa? Je, ni kuishiwa fedha? Je, ni nyumba yako unashindwa kuiendeleza kuijenga? Je, ni watoto hujaweza kuwalipia ada? Je, ni gari yako imeharibika labda? Je, ni biashara yako haionyeshi matumaini? Naomba kukuuliza pamoja na nabii Yeremia, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Yeye ni Mungu na kwenye mikono yake kuna nguvu za kukusaidia, kukuinua tena, kukutendea mema tena. Hata kama kuna watu walikutendea mabaya, hata kama kuna watu walikuwazia mabaya, hata kama kuna watu wamekuzunguka leo kwenye ofisi na katika mambo uliyoyafanya ukakosa kazi au kibarua, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Kabla ya kwenda kulala, hebu uambie moyo wako, e moyo wangu tulia, kwa sababu unamwamini Mungu na Mungu ameniambia katika Yeremia 32:26 na 27, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Enda ukatiwe tena moyo na matumaini kwamba Mungu anaweza, aliweza, anaweza na ataweza tena. Aliyewabariki wengine aweza kukubariki na wewe. Aliyefungua milango Ya wengine hata ukafurahi leo unapokutana nao upishana nao, anaweza kukufurahisha na wewe. Aliyewapa wengine kicheko ana uwezo wa kukupa nawe kicheko. Sikiliza, hata kama hujapata chakula kizuri, hata kama labda unalala njaa leo, nikwambie siku hazilingani. Aliyekulinda leo ana nguvu ya kufanya kesho yako ikawa njema. Usikate tamaa wala usimwache Mungu. Na katika akaunti hii ya Madhabahu ya Faraja, YouTube channel hii, ninaomba ukamwambie mwingine aandike tu kwenye simu yake Madhabahu ya Faraja, na itampeleka kwenye YouTube account channel yetu, na tafadhali usubscribe pale. Kama jirani akishindwa, tafadhali nisaidie ili aweze kusubscribe, aweze kulike, na kama anaweza kuniandikia comment yoyote kwenye comment section, ili kila tunapopandisha ibada, tunapo upload ibada kama hii, aweze kuwa wa kwanza kuiona anapopata notification katika simu yake. Mungu akubariki. Ulale na tumaini kwamba Mungu hajashindwa hicho unachokipitia, unachokiita changamoto. Hajashindwa kukubariki, hajashindwa kukutendea mema, hajashindwa kukushika mkono. Mimi nimekuja kukuambia kwa neno la Bwana. Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Aliyewapa wengine uso wa mviringo atakupa na uso wa mviringo, atakubariki na hakika utasema nimekutana na Bwana. Usimwache Mungu. Usiku huu ukawe mwema kwako, uwe mwema kwa mume wako, uwe mwema kwa mke wako na watoto, na wale wanaoumwa ni unawatakia nguvu za kukuponya katika usiku utakapopumzisha mwili uponywe. Ukila chakula ukiwe dawa upone, ukinywa maji yale yageuke dawa upone, ukijifunika kwa blanketi na shuka lako ligeuke kuwa mtumishi na ukaponywe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na siku njema ya kesho uamke ukiwa na nguvu na afya. Tulibidi na kuliinua jina la Bwana tena. Je, kuna neno gumu lolote asiloliweza Bwana? Ninakubarikia kwako, ninakubariki Mungu aliyekulinda na kutunza, na ninakutamkia mbaraka wa Bwana ukaandamane pamoja na wewe usiku utakapoenda kulala, wewe na familia yako, na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo lazima atawazunguka kuchao. Uzungukwe na Bwana, ulindwe na Bwana, utunze na Bwana kinyume cha mabaya yote, na wala hakuna sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji wala kutegemea mapepo na mairizi. Mungu peke yake ana nguvu za kutulinda dhidi ya mabaya yote. Sema amen. Pokea baraka na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii inaitamka juu yako, familia yako, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana wa Mungu sema amen. Basi ninakutakia usiku mzuri wa baraka nyingi siku ya Jumanne. Ulale katika mikono ya Bwana yenye nguvu, ukatendewe mema, uponywe, uhuishwe. Kesho ni siku nyingine, uamke kwa matumaini, na aliyekuonyesha leo akuonyeshe na kesho, na itakuwa ni siku ya historia. Utarudi tena kwa kelele za furaha. Ni katika jina la Yesu ninakuombea na kukubariki, na wale waliobarikiwa na Bwana waseme amen. Tafadhali nisaidie kumpa rafiki yako akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja aweze kusubscribe na kulike na comment, na tuendelee kubarikiwa sote na Bwana. Na ninasubiri comment yako na ushauri au ushuhuda utakaokuwa nao. Mungu akutendee mema. Amen. See you shining in Jesus name.